Abdu Nondo mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa. Umeelewa vizuri? Sasa leo hii na yeye anakuja anasimama mbele za watu na yeye kutusema. Nimemsikia huyu hapa Abdu Nondo, msikilieni. Ndio mjue kama ile story ilikuwa sio.
Mfano, mtu kama Baba Levo,
Umesikia? Ngoja nirudishe nyuma.
Baba wajibu wa nafasi wanazotaka kuomba. Mfano, mtu kama Baba Levo,
Yaani ni Baba Levo ndio ilikuwa target.
Baba Levo anahojiwa na chombo cha habari, anaambiwa muswada ni nini, hata kufahamu muswada hajui, alafu anataka.
Yaani mimi sijui mswada ehe. Wana kikundi chao wako kama 19.
Baba Levo anaambiwa kuna mihimili mingapi ya dola, anasema kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna baraza la mawaziri, alafu huyo mtu anataka kuwa mbunge.
Wanampigia makofi. Amekosa. Umeelewa sasa? Huyo ni Abdu Nondo. Sasa ukimsikiza unaona kama ni Abdu Nondo, lakini kuna mtu yuko nyuma yake mweusi ambaye amejificha nyuma yake ndo amemsukumiza. Sikia niwaambie kitu kimoja. Very simple. Sisi tuna heshima ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi. Tunaona kabisa kwamba ndo chama ambacho kinastahili kupewa nafasi ya kuongoza kwa sababu hakitubagui, kinatupa nafasi kama binadamu wengine, kinatupa nafasi kama Watanzania wengine. Niko na Koi, yeye huyu ukigusa uchekeshaji tu unakuwa umemgusa Koi kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ni mafounder, amehangaika kwa namna moja au nyingine kuiheshimisha hii industry ya uchekeshaji. Sisi wote sasa hivi tunapata pesa kupitia uchekeshaji kwa sababu yeye alikomaa kuhakikisha industry inapata nafasi yake ya uchekeshaji. Kwa ukiigusa una maana umemgusa moja kwa moja, unaenda kumharibia ile nafasi yake ambayo yeye ameitengeneza kwa muda mrefu sana. Sisi wote huwa tunamchokonoa, tukitaka kutrend tunaenda tunamchokonoa Koi, na ponda wachekeshaji, basi ananyanyuka, wananyanyuka wako mia kama mia, unashambuliwa. Sasa Zitto ataweza kupambana nao? Hawezi, atazalilika. Wako maelfu kwa maelfu, wengine wanatokea Kigoma, watatokea kila kona, wengine wako nje ya nchi ya Tanzania. So ndugu yangu Koi, nikupe nafasi na wewe uweze kuongea.